MWIJAKU aliongea kitu ambacho hajui hasara zake. Amesema JAY MELODY kapotea baada ya kufanya kazi na DIAMOND. Akasema DIAMOND amechukua nyota ya JAY MELODY. Na ndio maana JAY MELODY akaja ku raise kumuonya MWIJAKU kwa kauli anazozitoa. Unajua hivi vitu tunavyo smart sana. JAY MELODY ni msanii ambaye bado anahitaji nafasi kubwa sana kwenye game ya Bongo5. Kwanza ndio anaanza safari yake. Kufanya kazi na msanii kama DIAMOND Platnumz, maana yake ni kwamba DIAMOND anampeleka next level, anampandisha thamani. Kufanya kazi na msanii mkubwa, maana yake unapandishwa thamani, thamani yako inapanda. Unapokuja kuzungumza public, na wewe ni kioo cha jamii, wewe ni influencer, una ushawishi mkubwa, kwamba DIAMOND amechukua nyota ya JAY MELODY. JAY MELODY sasa hivi hata akifanya kazi haziendi, unakosea sana. Kwanza unafanya hata DIAMOND aache kuwapa nafasi madogo. Bro, MWIJAKU, kuna vitu unavizungumza public, hujui madhara yake ni ngapi. Unaweza ukamfanya msanii atoke kwenye focus ya kimuziki kama JAY MELODY, na umesema ni mdogo wako, umemsaidia sana. Kama ni mdogo wako, mbona unamkandamiza? Hiyo kauli haimsumbui DIAMOND. DIAMOND kashakutana na mishale mingi sana bro. Yaani DIAMOND hakuna kitu tazungumza leo DIAMOND akashtuka. Nothing. Ameshaambiwa kila kitu. So yeye anachukulia vitu vya kawaida. Vipi kuhusu JAY MELODY? Kama kweli ni mdogo wako, mbona unamkandamiza? Mbona unamuonea? Mbona wewe ndo unamwangusha? Kama kweli ni mdogo wako, mbona unamkandamiza? Mbona unamuumiza? Mimi naamini kabisa wewe ulishajitanambaisha, wewe ni uko against DIAMOND Platnumz, uko upande wa Harmonize na Alikiba, lakini chunga sana kauli zako zisiwaguse hawa madogo ambao wanapewa platform na DIAMOND. DIAMOND ni giant wa muziki bro. Kumwamini msanii kama JAY MELODY, mbona JAY MELODY kafanya kazi na Alikiba? Kwa nini usiseme Alikiba kachukua nyota ya JAY MELODY? Kwa nini useme DIAMOND? Chuki zikizidi zinaonekana kama roho mbaya. Hakuna mtu anakulaumu wewe kumwattack DIAMOND. Mimi na uhakika hata DIAMOND angekuwa anaumia, angeshakupeleka hata kwenye vyombo vya kisheria. Lakini DIAMOND he don't care bro. Ongea unavyotaka, lakini unawaumiza wengine kama kina JAY MELODY unawaumiza. JAY MELODY anamhitaji DIAMOND Platnumz, anamhitaji, atamhitaji, ataendelea kumhitaji DIAMOND. DIAMOND ni msanii ambaye fanbase yake ni kubwa sana, ambayo hiyo fanbase yake inahitajika kumsupport JAY MELODY. Ukianza kuzungumza kwamba DIAMOND kachukua nyota ya JAY MELODY, watu wataanza kuhisi labda wewe ndio JAY MELODY anakuambia hayo maneno. Watu wakihisi labda JAY MELODY anakuambia hayo maneno, tayari mashabiki wa DIAMOND wataanza kumtilia wasiwasi JAY MELODY, wataacha kumpa support kwa sababu ya kauli zako ambazo wewe unaongea tu unajiburudisha, lakini hujui zinaumiza vipi madogo ambao bado wana safari kubwa sana kwenye safari yao ya kimuziki. My brother, vitu vingine tumia busara, wewe ni mtu mzima, wale ni wadogo zako. JAY MELODY akazungumza vitu vingi sana namna anavyopambana kwenye vita. Sasa wewe unasema ni mdogo wako, lakini JAY MELODY tayari ameshaamini kwamba wewe ni mtu mbaya kwake. Kwake wewe ni mtu mbaya. Mimi MWIJAKU nazungumza vitu vingi sana, sijawahi kuongea na wala sijawahi kusema MWIJAKU unakosea. Vitu vingi sana nazungumza, lakini katika hili la JAY MELODY mimi naamini umekosea na inafaa umuombe msamaha JAY MELODY. Wakati JAY MELODY anafanya wimbo na DIAMOND, baada ya miezi kadhaa akafanya wimbo na Alikiba. Kwa hiyo hujamtaja Alikiba, kwa hiyo umemtaja DIAMOND. Una uhakika gani? Yaani kuna namna mtu mwingine unajipa nafasi ya watu kukufungulia. Hata mtu akiamua kukufungulia mashtaka, utakuwa na sababu ipi ya kumweleza kwamba wewe una ushahidi gani huyu kachukua nyota JAY MELODY? Maana yake unachafua brand ya DIAMOND. Brand ya DIAMOND unaichafua. Ni bora ukazungumza kwa fakti kwamba oh, JAY MELODY inawezekana sasa hivi anajitafuta kwa sababu Diamond amefanya kolabo kubwa sana ambayo inamhitaji uwekezaji mkubwa ili arudi kwenye nafasi yake, kwa sababu Diamond anakupeleka kwenye maji marefu. Uwekezaji anaofanya Diamond kwenye wimbo ukiwa peke yako huwezi kufanya. Hapo hata Jay Melody angekuelewa, angesema da, brother akaongea kimuziki, brother akaongea kikaka, anahitaji mimi nipambane niwekeze. Lakini unapokuja kuchafua brand ya mtu kwa kuamini katumia uchawi kuondoka na nyota ya Jay Melody, hilo ni kosa kubwa sana. Hizo ndo bullying, ndo attacking unazozifanya, ni kitu kibaya. Diamond ameshazoea, lakini Jay Melody unamtoa kwenye focus, anakuwa na stress. Kwanza naamini hatapewa nafasi tena na Diamond, hatapewa nafasi tena na Diamond kwa sababu Jay Melody anamhitaji sana Diamond. Unaharibu pia madogo wengine, wasanii wengine wachanga wasipewe nafasi ya kushirikishwa Diamond. Umeshaelewa? So wewe unaweza ukasababisha matatizo mengi kwa wasanii wachanga bila wewe kujua, my brother. Chunga mdomo wako. Kama umechagua nafasi ya kuwa against Diamond, just deal with Diamond. Wewe deal na Diamond. Sababu Diamond kashazoea vitu kama hivyo. Hawa wasanii wadogo usiwaingize kwenye hayo mambo yako. Wewe deal na Diamond, bro. Jay Melody ana safari ndefu, ni msanii ambaye ni future kwa ajili ya muziki wetu wa Bongo Flava. Unapokuwa unamtoa kwenye focus ya kimuziki, unamuingiza kwenye mambo ya mabifu, maana yake ni kwamba unachangia kuua talenti yake. Yaani wewe ndio unachangia kuua talent ya Jay Melody, wala sio Diamond. So bro, wewe just deal na Diamond. Simple like that. Yaani kuna vitu acha kuviongea. Hawa wadogo hawa bado wanahitaji hawa wasanii wakubwa. Unapokuwa unaongea issue kama hiyo, hujui Jay Melody anaipokeaje. Kalogwa, kafanya nini? Diamond anaelewa nini? Okay, Jay Melody kamtuma Mwijaku aje ongea mambo au wala kumbe mtoto wa watu wala hata hajui chochote. Kwa kiukweli mimi nimejisikia vibaya sana kwa kuuliza Mwijaku. Kiukweli nimejisikia vibaya mno, na Mwijaku natakiwa kubadilisha mara moja kauli zako. Kama inawezekana muombe hata msamaha. Muombe msamaha Jay Melody aishe. Kama inawezekana muombe msamaha. Kwa mimi naona hiyo nafasi. Una nafasi ya kumuomba msamaha Jay Melody. Diamond yeye ameshajua nini unataka wala hahangaiki na wewe. Lakini waache hao madogo wafanye muziki kwa amani. Usianze kufuatilia mambo yenu na Diamond ukawaleta kwa kina Jay Melody. Sio kitu kizuri my brother. Yangu ni yao kuhusu wewe tu mtu. Mimi siwezi kukwambia chochote kakaangu. Wewe umenizidi kila kitu bro. Sina nguvu ya kukushauri, sina nguvu ya kukulazimisha chochote. Lakini just ni maneno yako yangu tu kama mdogo wako. Waache madogo wafanye kazi. Wewe deal na Diamond bro. Hawa wengine waache, wewe deal na Diamond. So Diamond mnakutana, unamwataki, lakini Diamond hana noma, anakupa ubalozi. Unamwataki Diamond, unakutana naye anakusalimia. Unamwataki Diamond, anakualika kwenye matukio yake. Hapo ni sehemu ya wewe kujifunza. Kwa nini huyu mtu mimi namwataki na yeye ananialika, ananipa ubalozi, anafanya nini? Ni sehemu ambayo wewe unatakiwa ujifunze sana, ufikirie. Kwa nini mimi namwataki sana Diamond na ananipa nafasi? Hilo ni somo kubwa sana Mwijaku unatakiwa kulitumia. Light ingekuwa ni wewe watu wanakuataki hivyo, usingeweza kuvumilia. Unamwataki mtu anakupa balozi, unamwataki mtu anakualika kwenye matukio yake, unamwataki mtu lakini hana shida na wewe, anacheka na wewe, unamwataki anakuja kwenye peji yako ana comment. Bro, mheshimu sana mtu wa vile. Anajaribu kukuonyesha green light kwamba Mwijaku shtuka, shtuka bro. Yaani Diamond anakuonyesha bwana Mwijaku shtuka, hicho unachozungumza. So kwa mimi kiukweli, huo ni ushauri wangu kwako Mwijaku. Achana na hao madogo bro. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera ni Samiri, tukutane next time. Au sio?